Amen.
Majina naitwa Dominic Mwijage Alfred.
Amen.
Nimekuja hapa kushuhudia matendo makuu manne aliyonitendea.
Amen. Si moja.
Kwanza tulikuwa hatuelewani na mama watoto.
Hebu muinue kwanza mahali alipo. Amekaa wapi?
Nilishapanga kabisa kurudi nyumbani.
Baba, hebu kwanza muinue bwana. Amekaa wapi? Hebu mtafute bwana, umlete hapa kwanza. Umlete hapa umuinue bwana ili tuseme kweli bwana. Sasa hivi wanapatana, hata kuachana hawaachani. Hata kama kushuhudia wanashuhudia pamoja. Hebu mshike mkono bwana, umlete hapo mshuhudie pamoja wote. Hallelujah! Amen, amen.
Baada ya maombi naona mambo sasa hivi yamekuwa mazuri, tunaelewana na tunapanga maisha ya kifamilia.
Amen. Amen. Oh yes, hallelujah. Hallelujah.
Shukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
La pili
Kwanza wangapi wanakumbuka ile Jumapili ya maombi na maombezi?
ndio
Nadhani mnakumbuka baba aliweza kupewa unabii, ila kwa muda mchache Mungu ametenda na Mungu amefanikisha. Sifa na utukufu apewe Bwana Yesu. Hallelujah.
pia jambo hatuelewani na kimaisha hatuelewani.
Eh? Kwa nini unataka kuondoka sasa? Eh? Kwa nini unataka kuondoka jamani? Sasa mzee, utaondoka utaacha wangapi? Jamani, hivi changamoto unaikimbia au unapambana nayo mpaka uishinde? Ben, unaikimbia au unapambana mpaka uishinde? Eh? Okay. Eti mzee, unataka ukimbie wapi sasa?
Naam.
Bukoba kwenye ndizi? Eh?
Ndio.
Ndio. Jamani, Wahaya mpo? Wangapi ni Wahaya hapa? Haleluya. Kwani wewe Mhaya? Wewe mwana wa ufalme. Si ni wana wa Mungu? Okay. Sasa nikwambie kitu. Usimwache.
Sawa.
Mmetoka mbali, si ndio?
Tumetoka mbali sana.
Sasa kwa nini unataka kumwacha?
Anakuwa eleweki eleweki kwa kweli kwenye maisha.
Haeleweki kivipi yani? Yaani kwa nini haeleweki kivipi yani?
Kwenye maisha.
Eh?
Kwenye maisha kila nikimwambia yeye
Nani haeleweki, wewe au yeye? Ah, yeye mke wako haeleweki. Wewe unaeleweka?
nami naeleweka.
Ah, wewe unaeleweka. Sasa ipi ni ipi hapa? Yaani mke wako yuko hapa?
Yupo.
Haya mama, huyu baba yupo aje hapa. Ehe, njoo mamangu, njoo. Umepanga kumwacha kwa siri au unamwambia?
Nitamwambia tu.
Utamwambia? Lakini bado hujamtamkia.
Bado.
Bado hujamtamkia. Jamani. Ha? Mama, ehe. Huyu baba amesikia anasema wewe ndio changamoto. Nani changamoto?
Mama huyu mama watoto.
Mama watoto. Ni kweli ni changamoto?
Sio kweli.
Sio kweli. Sasa hili jambo jamani, ninaomba nisiongee hapa kanisani. Haya mambo ni ya private, si ndio? Siwezi kuongea hapa. Wewe nikwambie huyu kama vile Yusufu alipanga kumwacha kwa nini? Kwa siri. Alipanga kumwacha kwa siri, lakini siri sio nzuri. Nimesema kila jambo tafanyaje? Hakuna jambo takalo siri. Sasa msiachane. Kwanza Mungu hapendi kuachana. Mungu hapendi.
Wacha.
Simetoka mbali.
Ndio.
Mama unampenda huyu baba?
Nampenda mwaka wa 31.
Mwaka 31.
Ndio.
Mama unajua kujitetea kama ni mahakamani hapa. Imesha. Mwaka wa 31. Baba unampenda huyu mama?
Nampenda kiasi.
Jamani kina baba tuna shida hizi. Mimi naomba niongee na hii familia baadaye. Mama unampenda huyu baba?
Nampenda tufunge ndoa hata mali hajatoa kwa baba.
Hata bado hajatoa.
Ndio.
Jamani, kama kuna watu wanaishi hapa hawajatoa mahali na hawajafunga hata ndoa, hawajabariki jamani. Fanyeni haraka haraka jamani. Mwaka wa kwanza mpaka 31. Mzee, huyu mama anakupenda sana. Yaani anakupenda kupitiliza. Miaka 31 hajatoa chochote, hujatoa chochote. Unaishi eh? Mmezaa naye watu wangapi?
Watoto watatu.
Watoto watatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mmezaa naye watoto watatu.
Ndio.
Na hujalipa hata mahari.
Bado nilimwambia kwanza tujisikilizie kwanza kama atajirekebisha.
Ha, miaka 31 mjasikilizia jamani. Ili watoto watatu mjasikilizia.